Chadema kwa sasa wameweza na kukiamsha na kuamka vilivyo baada ya kuweza kuona ni wakati sasa wa kuanza kuonyesha makucha katika kipindi cha maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025, na yote baada ya kusemwa kwa muda mrefu sana na wananchi ambao walikuwa wanaona sasa chama Chadema kimekuwa ni dhaifu na kimekuwa kiko chini, kikionekana kuwa ni chama dhaifu ukilinganisha chama cha CCM ambacho kimekuwa na vibe na hype kubwa kabisa katika kuongoza jamii. Hivyo nafikiri tuangalie tu ni nini kitakachojiri kwa upande wa chama Chadema kinaongozwa na mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, na yote unaambiwa baada ya ukimya wa muda mrefu sana kwa chama Chadema ni kile ambacho kinazungumzwa ama tetesi ambayo ilikuwa inawafanya na kuwagombanisha watu hawa wawili kwa Tundu Antipas Mughwai Lissu pamoja pia na mkuu ambaye mwenyekiti mwenzie mkubwa ambaye ni Freeman Aikael Mbowe kwa kile kilicho kinadaiwa kwa kula rushwa ndani ya chama cha Chadema. Hivyo nafikiri kwa sasa hivi ni kuwarudishia ama kuwapa pia kete chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, ambacho pia naye chenyewe kipo kwenye maandalizi mazuri, maandalizi mazito ya kuweza kujihakikishia pia na wao wanakuwa mstari wa mbele na wanakuwa pia ni miongoni mwa viongozi wa kuweza kuwa mfano wa kuigwa kwa wengine, na iwe pia ni fundisho na ni funzo pia hata kwa wale ambao wamekuwa wakijihakikishia pia na wao kwa upande wa hivi vyama pinzani kwamba ni lazima watachukua majimbo, lakini pia ni lazima wataikamata nchi. Kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza na kuongea, lakini ukweli utabakia kwa ukweli, na siku zote tunasema acha inyeshe tuone panapovuja, yani acha tusubiri, maji na mafuta lazima atajitenga. Kwa hiyo ni swala la muda tu, cha msingi tukutane kwenye comment.